Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ameisihi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwekeza katika uvuvi wa Bahari Kuu ili kuwasaidia wananchi kuondokana na umasikini. Naima Haji anatupa maelezo zaidi.
Uwepo wa bahari katika visiwa vya Zanzibar unawapa fursa wakazi wa visiwa hivi kuwekeza katika sekta ya uvuvi ambayo ni chachu ya kuongezea kipato. Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amesema ni muhimu kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwawezesha wananchi kwa kuwapatia nyenzo za kufika katika Bahari Kuu.
Tunaweza kujenga uwezo sisi wenyewe wa kuvua kwenye bahari kuu, na hili ndilo eneo ambalo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ijikite nalo, maana eneo la uchumi ambalo ikiamua kuwekeza kwenye eneo hilo ni eneo ambalo litakuwa na, kwa sababu duniani watu wanapenda sana vyakula vya baharini, seafood. Zanzibar inaweza kuwa kituo kimoja kikubwa sana cha uuzaji wa mazao ya bahari duniani.
Uongozi wa Chuo cha Taasisi ya Sayansi za Bahari umeeleza namna walivyofanikiwa kuwapa elimu wajasiriamali wa Zanzibar ili kuondokana na umaskini.
Taasisi imeanzisha utafiti mkubwa wa ufugaji wa samaki aina ya perege au tilapia kwa lengo la kuliwezesha taifa kuwa na programu endelevu ya uzalishaji wa mbegu bora za samaki husika kulingana na mazingira.
Taasisi hiyo pia ina mpango wa kununua meli kubwa itakayogharimu jumla ya dola za Kimarekani milioni 2.5 kwa ajili ya kufanya utafiti katika Bahari Kuu. Naima Haji, Azam News, Zanzibar.